Siwezi kuamini kilichotokea. Nimepigiwa simu saa 11. Nimekuja hapa nimekuta hakuna banda. Sina mali hata mmoja. Nimechukua mkopo benki juzi tu, nimeingiza mzigo wote, hakuna. Hapa nachoambiwa kwamba wamevunja makufuli, wamechukua mzigo, wamepeleka wapi? Mali zangu zote wamebeba zote, yaani sijapata kitu. Nasema Mama Samia, Mama Samia, kama unasikiliza kiumbe, ombi la sisi akina mama, vaa kiatu chetu uone wakina mama tunavyoteseka, tunapigania jamani haki zetu. Wamachinga, kwa nini mnatunyanyasa? Mimi sina, yani naomba mali zangu mwanirudishie. Si, yani naomba mali zangu zote wanirudishie, tofauti napo mimi nitafungwa, benki hawaelewi chochote.
Kama kipindi wanakuja kubomoa walishakupa taarifa kama wanakuja kubomoa?
Walisema tarehe 30, jana ni tarehe 28. Na tulikuwa tushaandaa kuanza kubomoa. Kwa nini watubomolee kabla ya ule muda? Wangesubiri tarehe 30 wakaona bado tupo, basi wangetubomolea. Lakini tarehe 28, leo ni tarehe 29. Bado tulikuwa tuna nafasi sisi ya kutoka. Kwa nini watufanyie namna hii? Kwa nini watuzalilishe sisi? Huyu DC Fatuma Nyangasa hajawahi kuzungumza na wafanyabiashara hata siku moja. Tumeitisha kikao cha wafanyabiashara wote, tumemuita kwa heshima aje atusikilize matatizo yetu, lakini alitukatalia, hakukanyaga. Kikao zaidi ya watu elfu ngapi tunamsubiri yeye, anatutumia mwakilishi mtendaji wa kata ndo aje atusikilize sisi, atatusikiliza nini? Na mpaka leo Fatuma hajui wafanyabiashara hapa sisi tunaishi vipi. Anabaki kuongea kwenye media tu, eneo nimewatengea, Kigamboni wapi? Maeneo ametutengea kule, tumeenda siku mbili tu tumegua vifua mpaka leo ni store ya mkaa, wameenda kutoka kwenye store. Kweli sisi binadamu wao tufanyie namna hii sisi? Hapana, yani siamini kama sisi ni Watanzania, labda sisi serikali yetu wa machinga ni serikali, yani ni Watanzania, yani sio wa nchi gani, mimi sielewi.
Lakini palitokea udhalilishaji mkubwa sana wa watu na mali zao, palitokea rushwa ya kiwango cha juu sana. Tunaye kijana hapa ambaye alikuwa alijitahidi kutoa mali zake, wakamkamata na kompyuta yake, wakampiga pingu, wakamwambia uko chini ya ulinzi, akasema mimi ni mwenye hiki kibanda. Lakini mwisho wa siku akamwambia kama una hela leta tukuachie. Alipotoa rushwa shilingi 15,000 walimwachia, ndipo akaweza kuokoa mzigo wake. Lakini asilimia kubwa vibanda vinaenda karibia 20 vyote vimebomolewa na mali zote zimechukuliwa. Tunavyoongea hapa kuna watu ambao wapo hospitalini, wengine wamezirai, wengine wameondoka. Ni vilio, ni hali sitofahamu kwa kila mtu. Tunaiomba sana serikali yetu ya sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan, mkuu wetu wa mkoa Bwana Amos Makalla. Walisema machinga tutumie mkono wetu wenyewe kubomoa hivi vibanda. Kwa Kigamboni imekuwa ni tofauti. Sijajua kama ni tafsiri imekuwa tofauti ya malaa. Siku ya Jumanne ya tarehe 26 ya mwezi wa 10 tulienda kuonana na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Tukamuomba mama yetu mpendwa Bi Fatuma Almasi Nyangasa, kumwambia dada au mama mkuu wetu, sisi ni wafanyabiashara mtaa wa Feri, tunaomba busara zako. Sisi tupo kwenye kikundi cha Mwalimu Nyerere Business Group. Kijiografia sisi uhalali wa kupata ile eneo la pale, sisi tulipitia serikali ya mtaa pamoja na kata, tukapitishiwa kwenye vikao vya ODS, tukaruhusiwa kuweka vibanda katika utaratibu maalum. Na vibanda hivi vikumbukwe ni vile vibanda ambavyo hayati Marehemu Magufuli alivitoa barua ya pongezi ya kusema ni vibanda vya kuigwa, vibanda vya mfano. Tulipata wageni kutoka Zanzibar na sehemu zingine za Dar es Salaam na Tanzania kuja kujifunza jinsi tulivyojipanga. Tuko zaidi ya wafanyabiashara 300 na katika kikundi hiki kimoja cha Mwalimu Nyerere Business Group. Lakini mwisho wa siku Bi Fatuma alituambia, nimewasikia maombi yenu, nitayafanyia kazi. Tukamuomba mheshimiwa, tunachoomba sisi tunaomba zoezi hili lifanyike kabla ya tarehe 30. Nikasema siwezi nikawagarantii, lakini nitawasaidia, nimewasikia. Lakini mpaka tukio linatokea, nimempigia mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini sikupata ushirikiano, simu zilikuwa hazipatikani. Lakini mpaka naongea sasa hivi ni hasara kubwa sana watu wamepata, udhalilishaji ni wa kiwango cha juu sana. Lakini tukizungumzia ili swala la machinga katika kata ya Kigamboni au katika wilaya ya Kigamboni, mimi nazungumzia kata ya Kigamboni, asilimia zaidi ya 60 ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni machinga na wafanyabiashara wakubwa tuseme 80, wote wanafanya biashara katika road reserve. Ninao ushahidi wa kuwaonyesha mawe ya road reserve katika wafanyabiashara wakubwa. Limekuwa ni la unyanyasaji sana.
Limekuwa na udhalilishaji sana. Anaachwa mtu aliyezidi kwenye road reserve kwa kigezo kwamba amejenga jengo la tofali, anakuja na bomolewa mtu mwenye kibanda ambaye wengine ni yatima, wengine ni wajane. Kuna watu wamechukua mikopo imesainiwa kupitia serikali ya mtaa zile barua. Kuna watu ni wajane wanategemea hapa kupata riziki, kusomesha watoto wao na kufanya maisha yao kila siku. Jana juzi Mheshimiwa Mama Samia katoka kuongea akasisitiza machinga tufate, tutii sheria. Sisi tumekubali kutii sheria, lakini deadline yetu ilikuwa ni tarehe 30. Tulikubaliana wote kwa pamoja tumfuate Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa leo kwenda kuomba jibu letu. Ikiwa imeshindikana ombi letu, tuje tubomoe vibanda vyetu kwa nyundo sisi wenyewe binafsi. Lakini kilichotokea kusema kweli siwezi kaongelea zaidi, lakini tunaomba serikali yetu sikivu. Tunaomba kwa sababu kilichokuja hapa sio kwamba ni wahuni. Kwa sababu kuna lugha inayotumikaga ni wahuni waliokuja kubomoa, sio wahuni. Kuna gari mbili za serikali zilipaki pale double cabin nyeupe. Kuna gari aina za fau mbili za njano zilipaki hapa, na gari nyingine ya blue ilipaki hapa, na askari wenye silaha za moto wengine wanatoka kituo cha Kigamboni walikuja hapa. Mimi walionionyesha mtutu wa bunduki usoni kwangu chini ya ulinzi, uruhusiwi kufanya chochote. Tumeagizwa kutoka juu. Jamani, hii Tanzania ni ya kwetu wote. Kigamboni ni ya kwetu wote, si ya watu baadhi ya madaraja. Tukianza kuwabagua leo wamachinga hawana haki ya kufanya biashara katika maeneo fulani, mnatudhalilisha, mnatuonea. Tusianze kubaguana kwa levo za maisha, kwa levo za biashara, tutaenda mpaka kwenye ukabila, tutaibomoa hii Tanzania. Sisi wote Tanzania ni ya kwetu, Kigamboni ni ya kwetu. Tumemwambia mkuu wa wilaya tunahitaji busara. Busara tunahitaji sisi ni kwamba sisi hatujazidi barabarani, hakuna mfanyabiashara anayefanya biashara barabarani au kwenye mitaro. Sisi tuko nyuma ya hivyo vitu vyote viwili. Tukawaambia mmetupangia maeneo ya kwa urasa, yale maeneo si maeneo rafiki ya kibiashara, sio maeneo rafiki. Ukitaka kujiridhisha hilo jambo, leo ni tarehe 29 tumebomoa vibanda. Twendeni mkaone hayo mazingira ya kwa urasa. Utaniambia sisi tunafanya biashara zaidi ya 1000. Tuna vikundi vitatu, Mwalimu Nyerere ambacho kimebomolewa leo, kuna kikundi kinaitwa Mshikamano, kuna kikundi kinaitwa Bandari. Wafanya biashara zaidi ya 1000. Twende mkaone maeneo ambayo sisi tumetengewa pale. Si maeneo rafiki. Hakuna miundombinu yoyote, maeneo ya kujaa maji, maeneo ya mafichoni, maeneo ambayo hayana mzunguko kwenye makazi ya watu, ni pagumu.
Kwa majina naitwa Zara Sadiki, ni machinga wa hapa maeneo ya Kigamboni. Pointi yangu kubwa kwanza kwa mkuu wa wilaya. Matendo yaliyofanyika leo, tumepigiwa simu saa 8. Mkuu wa wilaya, ninachomsikitikia mimi, kwanza hata kwa sura watu wengine hatumfahamu. Kuna klipu zinatambaa mitandaoni, anatuambia kwamba amekubaliana na wafanyabiashara kuja, kashaongea, tumeshakubali kutoka. Waandishi wa habari, mkuu wa wilaya hata kwa sura sisi hatumfahamu. Hatujawahi naye kikao hata siku moja, ila tunamshangaa mitandaoni anasema sisi tumekubali. Hatujawahi naye hata siku moja. Na uvunjaji wa huu uliokuja wa machinga, sisi tunajua ni tarehe 30 ndio tunafanya nini? Tunavunjiwa au tunavunja kwa mikono yetu. Lakini ahadi yetu, viongozi wetu wamepigana mpaka kufika leo hii, mnafika nyinyi, barua zimemfikia na wameturudishia majibu kwamba majibu yatakuja tarehe 30, ambao tunajua tarehe 30 kuna kujibu barua ama akaja yeye tukakaa naye kwenye dawati moja na wamachinga akajua shida zetu ni nini. Lakini Fatma, mimi namjua tu Fatma Nyangasa, sura simjui. Hajawahi kukaa na machinga wa feri kuja kuongea swala hili tangia limeanza. Labda kama anakaa labda nyumbani kwa watoto zake kama kuna machinga, lakini kwa feri haijawahi kutokea. Fatma hatujumjui kwa sura, DC yule hajawahi kuongea kama ma DC wengine tunavyoona kwenye mitandao, kina Joketi kina nani tunaona kila siku. Lakini mheshimiwa yule sisi hatumjui hata kwa sura.
Ombi lako.
Ombi langu kwa mheshimiwa, kwa hichi kilichotokea, kama atasikia na atapata leo, tunamwomba kabla ya kesho, kesho kutwa aje ajue tatizo ni nini kwetu sisi, kwa sababu sisi ndio wananchi anaotuongoza, sio anaongoza wale usiku waliovamiwa wamepiga mpaka madereva bodaboda. Nilikuwa kwenye bodaboda, alionipakia kapigwa na nyundo, anakataliwa asipite. Kwa hiyo je, alileta majambazi? Alileta bomoa bomoa? Alileta nani? Hatuelewi. Lakini kwa uelewa wangu mimi nimuelewa Mama Samia, DC leo alituletea majambazi usiku waje waibe. Hajaleta wabomoa bomoa hapa feri. Ila waliokuja wale wote ni majambazi, wametoka serikalini na magari yote tumeyanasa. Ndio waliokuja. Ombi langu ndio hilo, tunamuomba majambazi aliyotuletea sisi vilio vyetu kama wakina mama atusikie. Sisi hatumfahamu, tunataka tumfahamu kuanzia leo kama yupo. Kama hayupo tunashukuru Mungu, tunalia naye na mvua hii.
Kwa jina naitwa Hussein Juma Ali.
Yaani tukio lililotokea usiku, mimi nilikuwa nimelala kibandani kwangu kabisa, nikasema leo siwezi nikaenda kulala nyumbani wakati tarehe walizotoa za kubomoa zinakaribia. Nikasema ngoja nilale leo ambapo itaamkia tarehe 29 ili asubuhi wa tarehe 29 niweze kutoa mali zangu. Usiku wa tarehe 28 kuamkia tarehe 29 nimelala usiku kwenye banda langu, nikasikia mashine inaanza kubomoa. Nilivyoanza kubomoa mimi ikabidi nianze kutoa mali zangu. Nimefungua dirisha naanza kutoa mali zangu, wakanikamata, wakaniweka chini ya ulinzi. Walivyoniweka chini ya ulinzi, sijapigana, sijafanya chochote, nikatulia. Nikajitambulisha mimi, nikasema kwamba mimi ndo mfanyabiashara, nauza maji kwenye banda lile, narusha na nyimbo na kompyuta yangu. Walivyoiona kompyuta nimeitoa nje, ikabidi waikamata. Walivyoikamata wakaiweka kwenye gari lao. Walivyoiweka kwenye gari lao, mimi wakaniweka chini ya ulinzi. Nimekaa chini ya ulinzi, wakanipiga pingu. Walivyonipiga pingu, baadaye nikajieleza, wakanifungua ile pingu. Walivyonifungua ile pingu, wakaniambia saidia kupakia mbao. Nilivyosaidia kupakia mbao, huyo ananivuta, ananiomba rushwa 50,000, huyo ananiomba 30,000 ili aweze kunipa vitu vyangu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.